Amka Kenya, amka Afrika. Miujiza ya uongo imeuza wengi. Ah. Kuna profeti jukwani amevaa white safi, anasema magonjwa yote yanaisha haraka kweli. Anasema wagonjwa simameni, leta sadaka, mbingu zitafungamani. Mama uza mbuzi, kijana phone, ili apate miujiza kwa microphone. Lakini kwa ground hali ni mbaya, wagonjwa wanalia, matumaini yanakauka. Lakini shida ikigonga kwake, tikiti book, anaondoka haraka nje.
PROPHETI OWORRY worry about his surgery, lakini cripples wangoje miujiza bila fee. Wanachanga, wanachangia trip ya Italy, wagonjwa wabaki chini wakingoja destiny. PROPHETI OWORRY, surgery ni Italy, lakini maskini waambiwe amini tu kweli. Kenya amka, history ni wazi, miujiza ya stage, hospitali ndiyo kazi.
Character anaitwa Prophet Owuor, sikia irony. Anasema hakuna daktari, lakini ana kliniki ya mzungu mbali. Kama maombi yanatosha kila time, mbona Rome ndo solution ya pain? Mlemavu arushwe maji, ambiwe subiri, kesho ni siku yako kweli. Lakini profeti akiumwa kidogo anaingia ndege bila kuchelewa bado.
God alitoa akili, God alitoa sayansi, imani ima hekima.
Ni hatari kwa wananchi.
God alitoa akili, God alitoa sayansi, imani ima hekima.
Ni hatari kwa wananchi. Kanisa si biashara, sadaka si passport ya mbinguni jamani. Daktari si shetani, hospitali si dhambi. Ukiona profeti anakimbia surgery, wewe usiogope kwenda hospitali. Prayer na treatment tembea pamoja, ukweli huu ndio utaokoa taifa.
PROPHETI OWORRY worry about his surgery,
Dada surgery,
lakini cripples wangoje miujiza bila fee.
Wakilia kimya kimya, wanachanga,
Wanachanga, wanachangia trip ya Italy,
WhatsApp ya Italy,
wagonjwa wabaki chini wakingoja destiny.
Kenya amka,
Afrika angalia,
miujiza ya uongo
zinamaliza familia. Imani ni poa, lakini tambua njia.
Uhai unaokolewa,
Hospitali pia.